Kwa majina yangu naitwa Happiness Paulo, natokea mkoa wa Geita. Ndiyo, nilikuwa naishi na wazazi wangu. Ndiyo.
Arusha ulikuja lini?
Arusha nilikuja tarehe 27 mwezi wa 11
Mwaka gani?
mwaka 2023.
Ulikuwa umekuja kwa nani?
Nilikuja kwa Magresi kwa ajili ya kufanya kazi.
Sawa. Haya, nisimulie imekuwaje sasa mpaka uko hapa leo.
Tulikuwa tunakaa tu vizuri na mwanamke, kwa baadaye akaanza kuwa anabadilika. Nilikuwa naishi na mwanae vizuri, ila mwanae alikuwa ni mkorofi.
Sawa.
Ndiyo.
Baada ya hapo.
Mwanae kuna siku akaniambia, we dada, we ni mweusi kama mkaa, nikampiga. Baadaye akaenda kulala, akamkuta amelala, akaniuliza kwa nini umempiga? Nikamwambia yeye ananiambia mimi ni mweusi kama mkaa, unajua uchungu wa mtoto? Nikamwambia dada, siujui. Kampigia hadi babake na mtoto. Babake na mtoto akakaa, baada ya mwezi kama mmoja hivi akaja. Kaniuliza kwa nini unampiga Grace? Nikamwelezea. Yeye ananiita niko mweusi kama mkaa. Alimpiga? Nikasema hapana. Kwa nini? Nikamwambia sijui. Baba akanyamaza. Nikaacha kuwa nampiga, nikasema ni dharau tu, ni dharau mpaka nitaenda kwetu. Nimekaa naye, baadaye tukaja tukahama pale ambapo tunaishi, tukaja mwenye nyumba hapo kwa Juli, tumekaa, baadaye akaanza kunipiga na nyamaza. Kulikuwa na msichana hapo anaitwa Karen, nikawa namuelezea, namwambia dada ananipiga, nataka nimwombe hela yangu niondoke niende nyumbani. Sasa juzi, sasa siku ya Alhamisi, nikaamka asubuhi, nikamsalimia, shikamoo dada, marahaba. Nikafuta maziwa, niko vizuri, sijapata ile tatizo. Nikaja nikapika, nikaivisha chai, nikapoza, nikaweka mezani, nikamsubiri mtoto, kala hapo chai, kamaliza, tukaenda shule. Nilipotoka shule, nikatoa vyombo nje nioshe. Naye akatoka ndani. Nikamwambia dadae, tupike nini makande? Kanyamaza, kaishia. Nami nikajiuliza moyoni, nikipika sitakuja nigombeze nipike nini ugali.
Kwani kila siku akiondoka huwa anakupa ratiba ya kupika?
Hapana, mpaka nikiwa niseme labda mimi dada leo tupike hiki na hiki, anasema au yeye mwenyewe.
Kwa nini siku hiyo ulimwambia tupike makande?
Hiyo siku nilimwambia tupike makande, maana tulikuwa tunakula wali kila siku. Unga alikuwa bado hajanunua. Ndio.
Ehe, baada ya hapo akaenda kazini.
Akaenda kazini. Nikaenda kwa mama fulani huko anauza mboga za majani, nikamwambia nikatie mboga za majani za 300. Nataka niwahi wapi nyumbani, kuna kazi naenda kuifanya. Akasema sawa. Kanikatia haraka, kafika nyumbani, nikaandaa vitu. Nilipomaliza kuandaa vitu hapo nyumbani, nikawasha moto, nikabandika sufuria kwenye jiko, nikaweka mafuta, nikaanza kupika sasa. Mboga ilipoiva, nikaweka sufuria la ugali nikapika. Nilipomaliza kupika ugali, nikatoa nikaweka ugali wa mtoto pembeni, na mimi wa kwangu nikatoa na maziwa.
Ni chakula cha mchana cha jioni?
Cha mchana hicho. Baadaye nikapumzika kidogo, nikaamka nikakoroga uji wa mtoto. Nikasubiri mpaka ukaiva, nikaweka kwenye chupa. Nimekaa kama saa 9 na dakika 44, nikamfuata mtoto shule. Nikamchukua hadi nikamleta nyumbani.
Mtoto wake anasoma darasa la ngapi, shule gani?
Enalepo Darasa la kwanza. Nikamwambia kaa hapo unywe uji. Akasema dadae, nataka nifanyeje nideki hapa barazani. Nikamwambia sawa, kama nataka kujifunza kazi, chukua hii hapo ndoo, chukua na hilo deki. Akasema sawa.
Huyo dada.
Huyo mtoto wake. Dada yuko kazini. Baadaye mtoto akasemaje, dada, nasikia nini njaa. Akamwambia toa ugali na maziwa na mboga za majani hizi hapa. Baadaye mtoto akampigia simu mama, akamsalimia, shikamoo mama, marahaba. Mamae, mimi nataka kula nini? Tambi. Unataka tambi? Ndio. Mwambie dada achukue hela akanunue. Na mimi nikachukua hela nikaenda kununua.
Hela ilikuwa wapi?
Hela ilikuwa hapo hapo tu ndani, aliniachia. Kachukua hela nikaenda kununua nikaleta. Nikaanza kukatakata maji yakiwa jikoni, baadaye nikaweka. Nikaendelea na shughuli zingine za ndani. Baadaye ile tambi ilipoiva nikachukua viazi nikamenya, nikapika. Na mboga za majani zilikuwepo. Ilipofika saa 2 mtoto kaniomba chakula nikampa. Kala hapo, kaambia umeshiba? Akasema ndio. Kalala.
Kwa njia ya simu sasa.
Be?
Kwa njia ya simu.
Pana simu ilikuwa tumeshamaliza kuongea na yule dada, tukaizima.
Nani sasa ambaye amemuuliza kwamba umeshiba?
Nilimuuliza mimi.
Ah, okay.
Ndio. Kalala kwenye kochi, nikawa nambembeleza Gile, Gile, amka kalale wapi chumbani? Hapa hivi kuna mbu. Akasema Saa 2.
Ilikuwa mida ya saa ngapi sasa hivi? Usiku.
Ndio. Amka, twende kalale. Amna. Mimi nalala hapa hapa. Nikambeba, nikampeleka hadi kitandani. Tumelala. Baadaye nikasikia geti limegongwa, dada akaja. Gile yuko wapi? Nikamwambia amelala. Ah, sawa. Tumelala Ijumaa. Nikaamka zangu asubuhi, yeye alikuwa anaomba. Nikaenda kuswaki, nilipotoka kuswaki nikachemsha maji ya mtoto.
Yaani alikuwa anaomba?
Ndio.
Ni mtu wa kanisani?
Ndio.
Anasali kanisa gani?
Roman KKT.
Anasali KKT?
Ndio.
Kanisa gani?
Hapa hivi daraja 2.
Sawa.
Alipomaliza kuomba nikamsalimia, shikamoo dada, akaitika marahaba. Nikaweka maji, nikachukua hela, nikaenda kununua mkate na maziwa. Baadaye akaja akaniuliza kwa nini umepika tambi? Nikamwambia si dada ulimpigia mwanao simu ukamwambia tupike nini? Tambi. Kaja na hiyo pasi kanichoma.
Pasi ilikuwa wapi?
Be. Pasi nilimkuta nayo amesimama nayo mlangoni. Alikuwa anatolea uchafu. Kaja nayo hadi chumbani. Kwa nini umepika tambi? Nikamwambia dada ulisema tupike nini tambi. Kwani nimekosea wapi? Hii tambi ni ya kumwaga. Nikamwambia dada hii tambi haiwezekani kumwaga, tunaweza nikaila hata mimi. Kumbe kuongea hivyo nimekosea. Kanichoma. Kaniacha na maumivu, kaenda kazini. Kazini huko ametoka hana habari na mimi. Baadaye nikaamka asubuhi nikaenda kwenye maziwa.
Amekuchoma wapi na wapi?
Hapa mkononi. Na hapa kanibabua tu kidogo na hapa jichoni. Nilipofika kwa Ndio.
Yaani ile pasi ilikuwa na moto? Ndio akaipasha kama kwenye ngozi.
Ndio, alikuwa anataka kupasi nguo ya kazini. Baadaye sijui ilishika kuna nili nguo. Akawa anaikwangua hivi. Ndio. Nikaenda kununua maziwa kwa yule mbibi. Nikamsalimia, shikamoo bibi, marahaba. Vipi dada? Dadako ameacha ukorofi. Nikamwambia bibi hajaacha. Umefanyaje hapo kwenye jicho? Nikamwelezea dada alinichoma na pasi. Kaniambiaje? Ngoja nikamtaarifu nani mwenyekiti. Akaniambia jina lako unaitwa nani? Nikamwambia naitwa Happy. Ah, haya. Nikaenda zangu hadi nyumbani. Nikamkuta anapasha maji. Sikuongea naye hata. Baadaye maji yamechemka nikaepo nikamwekea kwenye ndoo, nikapika zangu chai. Ndio. Chai ipo hivyo nikaweka kwenye chupa.
Mwanae alipoamka akamwekea hapo mezani, kaanza kunywa. Baadaye marafiki zangu wakaja, tumekuja kukuangalia saa 4. Na mimi vipi? Anasema pale nipo nasikia maumivu. Huyo bosi wako kaenda wapi? Kaenda kazini. Jana endaje kazini anakuwa tu na maumivu. Twende twende kwa mwenyekiti, ndo akanileta kwa huyu bibi saa 4.
Akakuleta kwa mwenyekiti.
Ndio.
Umepatiwa dawa yoyote sasa?
Hapana kunipatia dawa hiyo alipomaliza kunichoma.
Kama manyoya manyoya nini?
Bibi ndo kaniwekea.
Hmm? Ah, ni dawa.
Ndio.
Ehe, kwa hiyo sasa hela zako amekulipa
Hela huwa ananilipa mwanaume sio mwanamke.
pale anapokaa anaishi na mume wake?
Hapana. Anaishi yeye na mwanae na mimi nilikuwa watatu sasa.
Sasa huyo mwanaume ni nani?
Anaitwa Dos Santos.
Ambaye ni mwanaume wake mwenye huyo mtoto alizaa naye.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo hajakulipa.
Mwanaume nilimwambia kwamba nitunzie hela yangu, nikihitaji hela namuomba. Yeye mwanaume hana shida.
Sawa.
Ndio.
Kwa hiyo sasa hivi ombi lako sasa ni nini? Kwa sababu uko huku na kwenu Geita.
Ombi langu mimi nilimwambia mwanaume anipe hela yangu niende nyumbani. Ndio.
Yaani huyo mume wa huyo mwanamke.
Ndio.
Kwani mwanzo wakati ulikuja alikwambia kwamba fedha utakuwa unalipwa na huyo mwanaume?
Ndio.
Ni mara ngapi amekuwa akikufanyia hivi?
Kuna siku tena ameleta muhogo kutoka kazini kwake. Akaupika, nikaweka chumvi kidogo. Kaniagiza wapi? Dukani kufuata dawa ya mtoto. Akaweka ile chumvi, nikamuuliza je dada, kwa wewe umeweka chumvi kwenye muhogo imepitiliza? Kanijibuje? Kwa hiyo wewe ndo kunifundisha kazi? Kaanza kunipiga humo ndani. Toka hapa. Kanifukuza. Nikaenda hadi chumbani nikatandika kitanda changu nikalala. Basi.
Kwa hiyo amekuwa akikupiga mara kwa mara.
Ndio.
Sasa mbona ulikuwa usemi?
Nilikuwa naogopa atakuja kunipiga.
Sawa. Kwa hiyo sasa hivi unataka urudi kwenu sasa.
Ndio.
Naitwa Sharifa Rajabu Nguzo, ni mkazi wa Daraja Mbili, mtaa wa Darajani. Jana kwenye majira saa 4 walikuja watoto wametumwa na jirani yangu anaitwa Mama Boni ambaye anauza maziwa. Baada alipofika kwangu waliniambia kuwa tumemleta, huyu ni mgeni wako. Nikawauliza mgeni wangu, haya karibuni, haya tunataka kiofisi. Nikawaambia haya twendeni. Tulivyoenda wakaniambia kuwa huyu mwenzetu ameunguzwa na tajiri yake. Nikamwambia huyu tajiri yako yuko wapi? Akaniambia kaenda kazini. Nikamwambia sawa. Nikampigia mwenyekiti wangu wa mtaa ambaye anaitwa Isa Mwaimu. Baada ya hapo Isa Mwaimu akaja akatukuta na huyo Mama Boni tumesimama karibia na hiyo nyumba ya Mama Grace ambaye ndio mwajiri wake na Happy. Baada ya hapo tukaingia pale tukaingia kwao kwa binti hapo, ndio tukaanza kumuuliza jirani. Baada ya hapo jirani na yeye akasema mimi nimeona watu wamejaa lakini sijui ni kuna shida gani. Kwa hiyo tukamuuliza wakati anampiga wewe hujasikia? Wakati anamuunguza akasema mimi sijasikia. Ila nimepata tu wasiwasi nimeona watu wamejaa hapo nje lakini ilibidi baadaye nije kuuliza. Kwa hiyo ndo tukamuita binti alikuwa ndani. Ndo akaja tukamuomba, tunaomba namba ya mwajiri wako. Alitoa ile namba, mwenyekiti akampigia. Baada ya kumpigia akamwambia uko wapi? Akamwambia nipo kazini. Akamwambia unajua nyumbani kwako kuna tatizo. Kwanza akauliza kuna nini? Akamwambia kuna tatizo. Tatizo gani? Akamwambia leo au jana ulifanya nini? Akamwambia sikufanya kitu. Ndio akamwambia msichana wako wa kazi umemwacha salama? Akasita kwanza. Baadaye akasema yeye mwenyewe, mimi nimemuunguza na pasi mkononi, lakini ni hasira tu, kwa hiyo naombeni mnisamee.
Alivyoongea vile mimi nikatamka, nikamwambia hivi. Akasema tutaonana jioni. Mimi nikamwambia ingekuwa ni polisi amekuja kukukamata, utamwambia mtanikamata jioni? Naomba uje hapa haraka. Akasema basi nakuja. Basi sisi tukatoka pale tukaelekea ofisini. Kufika ofisini tukakuta tayari kaishafika. Tuko mimi na mwenyekiti. Mimi kwa sababu siku ya Jumamosi mara nyingi mpaka kuwe na dharura. Kwa hiyo mimi nikapita kuchukua funguo, nikamwambia mwenyekiti, unamwona, naona ndio huyo dada. Tena dada akasema, mwenyekiti akasema ndio huyu, nikamwambia itakuwa ndio huyu. Akawa anamwambia yani jinsi ulivyo, yani hufanani na jinsi ulivyofanya. Akawa sasa anaogopa. Kwa hiyo tukakaribia pale, nikafungua, tukaingia ndani. Kuingia ndani ikabidi tumuite Mama Boni ambaye ndio aliona ili tukio na kumwagiza huyu msichana aje kwangu. Basi walivyokuja pale, akaja na mjumbe mwenzangu anaitwa Hawa Bakari, kwa jina maarufu Mama Boni. Basi walivyokuja pale ndio tukawa sasa tunazungumza. Baada ya mazungumzo tukawa na mwenyekiti akasema yani hapa sasa hamna mazungumzo, ngoja tumtafute Mcheka. Mcheka akapigiwa akasema yuko kwenye ziara ya Mchengerwa.
Mcheka nani? Mcheka nani?
Mcheka ni askari wetu wa kata.
Okay.
Ndo akasema nyie nendeni naye, mkifika pale mnipigie mimi niwape maelekezo. Sasa kabla ya hapo Mama Boni akasema hebu tuongeeni, hebu tumuulizeni msichana labda kuna kitu kingine huwa anafanyiwa na huyu dada. Kwa hiyo tukaambiwa sisi wamama tutoke naye, tukatoka naye tukaenda kukaa kwenye chumba pale kwa huyo mjumbe mwenzangu ambaye anapika chakula. Kwa hiyo tukakaa pale muda mrefu, Mama Boni akawa anamhoji na yule mwenzangu tukasikiliza. Mtoto mambo aliyokuwa anaongea pale wakati mtajiri wake yupo yakawa ni machache, lakini aliongea kule yakawa ni mengi. Tukamwambia kwa nini pale hukuongea? Akasema huwa ananifanyia, ananipiga, lakini pale nimeogopa. Sasa tukamwambia sasa hivi sema wazi kwa sababu hautarudi kwake tena, si umeshamwambia unataka tu pesa yako uondoke. Kwa hiyo tukamaliza pale. Baada ya hapo tukarudi ofisini. Tuliporudi ofisini, mwenyekiti akaniambia mimi natoka naenda CRDB, naomba wewe na askari Kapama muongozane muende polisi, mumpeleke huyu mtoto mumpeleke nani polisi, alafu baada ya hapo mtapewa nani PF3 mumpeleke hospitali. Kwa hiyo tukaenda mpaka pale, kufika tukampigia Mcheka. Mcheka akasema ingieni hapo ndani, mkiingia hapo mtasaidiwa.
Hapo ni Central sasa.
Ehe. Kwa hiyo tumefika tu pale tukakuta pana wengi wamekuja pale wana wenyewe wanaandikisha. Kwa hiyo polisi akaniambia subirini hapo kwanza, alafu tutaenda hatua kwa hatua. Kwa hiyo tukasubiri, lakini yule hakusubirishwa. Tumefika tu akaambiwa wewe ni nini? Kajisema mwenyewe. Mna matatizo gani? Akasema nimemchoma binti yangu na pasi. Kwa hiyo alivyosema vile akaambiwa kwa hiyo 40,000 zenu ndio zinatesa wasichana. Kwa hiyo pita huku. Kwa hiyo kupita huku akaanza kuambiwa vua hereni nini kila kitu. Kwa hiyo wakati sisi tunasubiria ule muda wote mpaka tayari alishaekwa ndani saa nyingi. Kwa hiyo nani hii wakati huyo anatoa maelezo yake yule alishaekwa ndani. Kwa hiyo akaambiwa kabisa simu yake kwangu, na pesa alizokuwa nazo ilikuwa 41,000 ambazo sasa ndio zimesaidia kwenda na huyo hospitali Kigongoni na usafiri. Kwa hiyo ndio hayo.
Mpaka sasa hivi hali yake ikoje?
Hali yake ndio hiyo. Maanake jinsi ilivyo, kwa sababu mtu kaumia tangu juzi. Kwa hiyo amekaa. Kwa hiyo kidonda kile ndio nikaona kinapamba moto, kinatoa mabuibui. Inanyonya maji. Pale hospitali niliona wakiwa wanamfanyia dressing kila siku itachimba.
Kwa sababu mimi nilishawahi kupata tatizo. Kwa hiyo nilitumia asali na manyoya ya sungura. Kwa hiyo pale kapata dawa za kunywa tu. Anasema mara nyingi tu anampiga, na walikuwa wanakaa mbali na hapa. Walikuwa wanakaa mitaa ya chini hapo. Hapa wamekuja wana miezi 4. Kwa hiyo kule alikokuwa mpaka majirani wengine walikuwa wanamuonea huruma. Na wafanyakazi wengi wameondoka kwa sababu yake. Sisi kumsaidia ni apate haki yake na apate matibabu, apone na arudi kwa wazazi wake. Kwa sababu hata sisi ni wazazi. Kama mimi na watoto na wajukuu. Kwa hiyo sijapenda alivyofanyiwa, kwa sababu na mimi wa kwangu sijui wanakwenda huko kwa watu huko, sijui watafaa watu wengine. Hapana. Yalishatokea, lakini yalitokea yani ni mfanyakazi anakuwa anataka kuondoka. Yani ameshachoka mahali, lakini anakuja na mwajiri wake pale. Mwajiri anakuja kumwachia pale kwenye ofisi.